J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, anaitwa Pacome Zouzoua, mchezaji halali wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivi karibuni ilisikika kwamba huenda akaondoka Young Africans, kwamba hajaongeza mkataba na baadhi ya timu zinamnyatanyatia. Je, uhakika wake umekaaje? Naam, sasa inasemekana kwamba Young Africans wameamua kumalizana na Pacome Zouzoua na kwamba sasa ataendelea kuwa klabuni hapo hadi pale mkataba wake utakapomalizika. Yaani Yanga wamemaliza kila kitu kwa Pacome Zouzoua. Naam, hili jambo nikasema nitafute mzee wa data angalau na yeye atie maneno mawili matatu juu ya kusalia kwa mchezaji huyu wa Young Africans katika timu hii ya Young Africans, watoto wa Jangwani au wananchi. Nadhani mtazamaji, unaposikia swala hili unajisikia furaha kwa wewe ambaye mwananchi, unasikia furaha kwamba Pacome amesalia Young Africans. Naitwa Christopher Beda Mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo. Twende sawa, mzee wa data, tumekutana tena wakati mwingine.
Hakika ni jambo la kheri, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima huu.
Naam. Mzee wa data, Pacome Zouzoua tunafahamu ya kwamba ana umuhimu mkubwa ndani ya Young Africans. Hivi karibuni maneno tetesi za soka ilisemekana kwamba huenda akajiunga na timu mbalimbali au mkataba na Yanga amalizana nao. Lakini taarifa za hivi karibuni ni kana wananchi wameamua sasa kuvunja ukimya. Inaonekana Pacome Zouzoua bado ni mali halali ya Young Africans. Tafsiri yake hadi mchezaji inafika stage anahusishwa nje, maana yake huyo ni bora. Lakini pia hadi timu inafika stage inamuongezea mkataba, maana yake huyo ni bora. Unadhani kwa kipindi hiki Pacome kuongezea mkataba na Young Africans kwanza ni wakati wao sahihi, lakini pia ina maana gani hii, mzee wa data?
Kama taarifa hizo ni rasmi kutoka kwa Yanga, kutoka kwa Pacome, ni dhahiri kwamba hizo ni habari njema kwa wana Yanga, kwa wananchi, kwa sababu Peodoh Pacome Zouzoua mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu kabla msimu uliopita, tangu atue nchini amekuwa kwenye kiwango bora, na ndio maana amekuwa gumzo kila wakati unapofika wa usajili. Yanga wanatishika tishika kwamba labda kuna watu ambao wanaongeza dau kumtwaa kutoka kwa wapinzani wao kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia nje ya Tanzania. Ni kwa sababu Peodoh Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji bora ndani ya kikosi cha Yanga hivi sasa. Ana mambo mengi kama kiungo ushambuliaji. Yanga kwa mfumo mama chini ya kocha Hamdi Miloud kwa sasa, baada ya golikipa kuna kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji, alafu kuna mshambuliaji kinara mmoja. Kwenye wale watatu wale ndipo unamkuta Peodoh Pacome Zouzoua akiwa kwenye makaratasi anaonekana kwamba yupo kushoto, lakini anaweza akawa kulia, akatokea katikati kama namba 10. Kote huku ni maeneo yake yanayomudu vizuri, lakini kubwa zaidi Pacome Zouzoua ana sifa ya kuwa ni mpambanaji haswa pindi timu inapopoteza mpira, kurudi kusaidiana na wenzake viungo, lakini walinzi katika kuhakikisha lango lao linakuwa salama. Pacome Zouzoua ni excellent kwa viboksi vyote hivi kama unakwenda kumsaishia. Lakini kwenye kudhuru wapinzani msimu huu kwa mfano, Peodoh Pacome Zouzoua katika ligi kuu Tanzania bara, Yanga ikiwa inaongoza ligi mpaka sasa ina pointi 73 baada ya kucheza mechi 27. Yanga ikiongoza kwa kupachika mabao ina mabao 71 baada ya mechi hizo 27. Yanga ikiwa na ukuta imara zaidi kuliko timu zote katika ligi kuu mpaka sasa, imeruhusu mabao 10 tu na kuwa ndio timu iliyoruhusu mabao machache. Uwezo kuacha kumtaja Peodoh Pacome Zouzoua kwa sifa zote hizi za ukusanyaji wa point, Yanga ikiwa kileleni, lakini kwa uimara wa namna inavyojilinda kama timu, lakini kwa ufanisi katika upachikaji mabao. Yanga mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara ndio kinara kwa kufanya majaribio ya kufunga dhidi ya wapinzani wake. Imepiga mashuti 324. Hakuna timu nyingine inayoifikia Yanga kwa kupiga mashuti mengi ya idadi hii. Lakini pia kwenye mashuti 324, mashuti 184 yamelenga shabaha, alafu ikafunga mabao 71. Ambao unaweza ukaona hapo goal conversion rate ya Yanga, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni around 22%, kwa sababu huwa tunachukua idadi ya mabao chini unaweka idadi ya mashuti unazidisha kwa 100. Lakini Peodoh Pacome Zouzoua katika mabao hayo aliyofunga Yanga, katika mashuti yao aliyopiga Yanga, yeye amepiga mashuti 31 mpaka sasa. Mashuti yao 31 aliyopiga, yaliyolenga lango ni mashuti 20, ambayo inaashiria kitu kingine. Kuna kitu anaita shooting accuracy, ufanisi katika kupiga mashuti sahihi ya kulenga shabaha. Badala ya kupiga mashuti mengi yale tunasema speculative shots, mashuti unapiga una uhakika yanalenga shabaha, yanatoka nje.
Ambapo Yanga yenyewe kwa ujumla kwa kupiga mashuti 324, mashuti 184 yamelenga shabaha, manake shooting accuracy, ufanisi wa kupiga mashuti ni around 56% kwa Yanga. Lakini kwa individual player ambaye ni huyu tunamzungumzia hapa, Peodoh Pacome Zouzoua, amepiga mashuti 31, 20 kulenga shabaha, maana yake shooting accuracy ni 65%, ambao ni zaidi ya wastani wa timu nzima katika kulenga shabaha. Lakini hayakwenda burebure hayo mashuti. Yale 20 aliyolenga shabaha amefunga mabao 9. Hapo sasa unapata kuna kitu anaita goal conversion rate. Kupiga mashuti 31 kufunga mabao 9, manake uwezo wake wa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Ndio hii tunasema goal conversion rate ni 29%. Lakini haitoshi, ametoa assist, pasi saidizi za mabao 9. Kwa hiyo idadi ya mabao aliyofunga na idadi ya mabao aliyosababisha, aliyozalisha kwa kutoa pasi saidizi za mabao yanalingana 9 kwa 9. Kwa ujumla amechangia mabao 18 kati ya yale mabao 71 ya Yanga, ambayo ukiweka sasa katika goal contribution, mchango wake wa mabao kwa timu nzima kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa, utagundua ni around 25%. Yani mabao 18 kwa maana ya 9 aliofunga, 9 assist, chini weka 71 zidisha kwa 100 utapata mchango huu. Hiki ni kiwango cha juu cha kiwango cha mchezaji mmoja wa kiungo cha ushambuliaji katika uzalishaji wa mabao. Kwa kukumbushia tu, msimu uliopita kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, baada ya timu zote kumaliza ligi zikiwa zimecheza mechi 30 30, mchezaji aliyeongoza kwa kutoa pasi saidizi za mabao nyingi alikuwa ni Kipre Junior aliyekuwa Azam, hivi sasa yuko MC Alger Algeria. Alitoa pasi saidizi za mabao 9 kwa msimu mzima. Pacome Zouzoua hivi sasa tayari ana pasi hizo 9 za mabao ambazo zinamfanya awe katika orodha ya wachezaji wanaoshika nafasi ya pili kwa kutoa pasi saidizi za mabao nyingi. Wa kwanza ni Feisal Salum Feitoto wa Azam ambaye ameshatoa pasi saidizi za mabao 13. Wa pili ni yeye Peodoh Pacome Zouzoua pamoja na mchezaji mwenzake ndani ya Yanga, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hapa nazungumzia Maxi Mpia Nzengeli. Wote wametoa pasi saidizi za mabao 9-9. Lakini pia kuna Stephane Aziz Ki naye ametoa pasi za mabao 9. Aziz Ki hayupo tena, amekwenda katika klabu ya Wydad Casablanca ambayo Yanga wamemuuza na kuingiza fedha nyingi, lakini yeye kama nilivyotoka kueleza awali yupo katika orodha ya wale wanaoshika nafasi ya pili kwa kutoa pasi saidizi za mabao nyingi. Kwenye upachikaji mabao yumo ndani ya top 10 mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, sababu anayeongoza ni Jean Ahoua wa Simba mabao 15, wanaofuatia kuna Clement Mzize Walid ana mabao 13, kuna Prince Mpumelelo Dube wote wa Yanga wana mabao 13, kuna kundi lenye mabao 12 12, hapa tunazungumzia Steven Desse Mukwala, tunazungumzia Leonel Ateba Mbida, kuna wenye mabao 11 kama Jonathan Sowah, lakini yupo pia Elvis Baranga Rupia na mabao 10. Ikija kwenye orodha yenye mabao 9 ndipo unamkuta yeye Peodoh Pacome Zouzoua. Kwa hiyo achezi mbali katika ufungaji, achezi mbali katika kutoa pasi saidizi za mabao. Lakini hiyo haitoshi. Ushahidi kwamba huwa wakati mwingine anajitoa kafara kucheza hadi faulo za kimbinu kuhakikisha timu yake inakuwa salama. Peodoh Pacome Zouzoua ameshacheza faulo 19. Ni kiungo wa ushambuliaji katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Mpaka sasa Yanga ikiwa imecheza mechi 27 kucheza faulo 19 ni ushahidi juu ya namna ambavyo hujitoa mazima katika kuhakikisha timu yake inakuwa salama. Kwa lugha nyingine, Yanga kama wameongeza mkataba, ni dhahiri kwamba wamefanya jambo la maana kwao, hususan kwa kutambua kwamba msimu ujao Yanga sio tu kwamba wanakwenda kuwania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kuna kombe la shirikisho la benki ya CRDB ambalo washalitoa mara tatu mfululizo na msimu huu wako fainali, lakini pia kuna ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu huu unaokwenda ukingoni, Yanga walishia hatua makundi. Kwenye kundi A walimaliza nafasi ya tatu nyuma ya Hilal Omdurman na MC Alger, mkiani wakiwa TP Mazembe. Lakini ni dhahiri kwamba msimu ujao watatamani kupiga hatua zaidi, kwa sababu ikumbukwe msimu uliopita Yanga walifika robo fainali kwenye michuano hii. Msimu ujao watataka wafike robo na zaidi, na ili utimize mpango kazi huo lazima wachezaji wako bora uwe nao, na miongoni mwao ni pamoja na huyu mgongoni nambari 26, nywele zake kama zina bleach, Peodoh Pacome Zouzoua. Maana yake ni kwamba kama wameongeza mkataba, mwenyewe ameridhia na management yake kwa maslahi mazuri, na hivyo matarajio ni kwamba ni kujituma zaidi, na hilo litaipa nguvu Yanga katika mechi zake zilizosalia za msimu huu, kwa maana Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kwenye fainali ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB watakaocheza dhidi ya Singida Black Stars, lakini pia kwa ajili ya msimu ujao ambapo yeye Peodoh Pacome Zouzoua akiendeleza kile ambacho ameshakionyesha mpaka sasa, na mara zote ukionyesha, basi anaweza kawa chachu ya Yanga kutimiza mpango kazi wake. Nyongeza ni kwamba Unapozungumzia burudani ya soka ndani ya kikosi cha Yanga, miongoni mwa wachezaji waliojaliwa talanta ya kuwa na vitu vya ziada. Wewe Chris, najua na watazamaji wako hupenda kuita udambwi dambwi, ufundi ufundi.
Naam.
Peodoh Pacome Zouzoua ni mzuri sana, ndio maana anaitwa li professor, kwamba ni profesa kwa namna ambavyo ananyumbulika na mpira kwenye kupiga chenga, kupiga free kicks, faulo, kupiga kona, lakini pia kupiga mabao makali na chenga kalikali. Yeye ni miongoni mwao. Ni kiburudisho uwanjani, lakini mwisho wa siku sio burudani tupu, analeta matokeo chanya hasa katika kuwadhuru wapinzani. Ni habari njema kwa Yanga kama tulivyotoka kueleza awali, endapo wamemuongezea mkataba kwa ajili ya kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya wananchi Yanga.
Sasa mzee wa data, umemzungumza Pacome kwa positive, but natamani kufahamu negative zake. Yaani umezungumzia kwa chanya, natamani kufahamu pia hasi ya mchezaji huyu ni zipi, pengine huwa pale anapokuwa kiwanjani. Siku zote hakuna kizuri ambacho hakina kasoro na hakuna changamoto ambacho hakikosi uzuri.
Changamoto.
Maisha yanategemeana. Kwa Pacome uwanjani changamoto zake ni zipi?
Uko sahihi kabisa. Unajua Peodoh Pacome Zouzoua akiwa uwanjani ni miongoni mwa wachezaji vivutio. Akiwa uwanjani ni miongoni mwa wachezaji anaogopesha safu ya ulinzi ya timu pinzani kwa namna anavyocheza. Kasi ni miongoni mwa mtaji wake na uwezo mkubwa wa kunyumbulika na mpira kama nilivyotoka kuelezea. Sasa haya mazuri yake yanageuka kuwa changamoto kwake na kwa Yanga. Mojawapo ni kwamba huwa ni dango, target kwa walinzi wa timu pinzani kuhakikisha unamkata makali. Unamkataje sasa? Kama ukishindwa kumzuia kwa njia ya kawaida ni kumchezea faulo. Sasa matokeo yake anajikuta mara kwa mara anakumbana na majeraha. Kama unakumbuka vizuri, hata msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi muhimu sana ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns kwa Mkapa na kule Afrika Kusini. Mechi hizi zote zilishabila bila, tunakumbuka vizuri, Yanga wakatolewa kwa mikwaju ya penalty. Lakini miongoni mwa sababu za Yanga kushindwa kufuzu katika hatua ya nusu finali inaweza kutajwa kwamba ni kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wa kinyota akiwemo Peodoh Pacome Zouzoua. Tunakumbuka vizuri kuelekea mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, mechi dhidi ya Azam katika ligi kuu aliumia. Matokeo yake akakosa mechi zote mbili za robo finali. Kwa hiyo wakati mwingine hujikuta katika changamoto hii ambayo kwake ni changamoto, lakini kwa klabu yake ya Yanga, kwa sababu anajikuta katika baadhi ya nyakati za msimu wanahangaika katika benchi la ufundi, hususan kwenye eneo la utabibu kwa madaktari kuhangaika kumweka sawa. Sasa hili maana yake linafanya Yanga ikose huduma yake. Lakini changamoto nyingine yeye binafsi wakati mwingine, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kupiga chenga, huwa ananogewa. Wakati mwingine majukumu maamuzi mepesi ya kuyafanya, kupasia wenzake alafu afungue, anabaki na ile anawanao, kwa sababu si ana uwezo mkubwa. Na hivyo wakati mwingine yeye ndo anakuwa katika baadhi ya movement, katika baadhi ya mashambulizi ya timu yanakosa ufanisi wake kwa sababu tu yeye anakuwa amekaa sana na mpira, na hivyo kuwafanya wenzake ambao wameshafungua nafasi kukosa mipira kwa wakati sahihi. Ni changamoto hii, ingawa sio kubwa sana, lakini kubwa zaidi ni ile ya kwamba yeye anakuwa dango. Wapinzani wanakuwa cheza yao, wanakumbuka kwamba nambari 26 mgongoni, nywele zake zina breach, ni mchezaji hatari. Kwa hiyo ukishindwa kumzuia katika njia ya kawaida, unaweza kutafuta njia nyingine hata ya kukugharimu upate kadi ya njano, lakini alimradi asiwaletee madhara. Na hilo kwangu mimi naona kwamba inaweza ikawa changamoto, lakini kwa ujumla wake ana mazuri mengi, ana chanya nyingi kuliko hizi ambazo nazungumzia kana kwamba ni changamoto.
Bila shaka mwananchi unaweza ukawa na furaha mara baada ya kusikia taarifa hii kwamba mchezaji wenu bado yupo sana ndani ya wananchi. Lengo ni kuongeza nguvu, na ukija kuangalia malengo ya Young Africans msimu unaokuja pengine inaweza kuwa ni makubwa ya pale ambapo waliishia na ambapo wataishia kwenye ligi, kwenye FA na mambo mengine ambapo pengine Young Africans msimu unaokuja wanajiandaa nayo. Licha ya hivyo, endelea kutufuatilia kwa tetesi za soka, taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani na mambo mengine yote. Hapa ndio sehemu sahihi ya kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani. Nikushukuru sana. Mimi jina langu ni Christopher Beda Mwana Janduro, nyuma ya kamera ni AP Classic Wear, ziko mkoa mbili.
Inawezekana ukajiuliza Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.